Mtazamaji wa Tanga Television, hili ni eneo la Makorora hapa jijini Tanga, na umati ambao unaona hapa nyuma yangu ni wakazi wa eneo hili wakiwa katika hali ya taharuki mara baada ya moto mkubwa kuzuka na kuteketeza nyumba. Kama unavyoona uhalisia wa eneo hili, lakini pia tumeweza kupata wasaa kuzungumza na baadhi ya viongozi katika hili eneo.
Kwanza mimi niseme tu washukuru wananchi. Wananchi wametupa ushirikiano mzuri na mpaka sasa hivi tuko nao na bado tuendelea kuwa nao hapa mpaka asubuhi leo. Tutakupona bega kwa bega mpaka kuisha tukio inakwenda vizuri. La pili, mimi niseme kwamba bado kuna changamoto wa magari ya fire katika jiji letu la Tanga. Sababu tukio hili kina imani kama lingetokea pale mwanzo na gari kawaida zile zile, basi ingelikuwa hata hii madhara ile janga lilotokea hapa, nadhani ingekuwa labda chumba kimoja tu ndo ambacho kimeathirika, lakini sasa hivi nyumba nzima mpaka banda la uani kule lote limeteketea. Kwa hiyo baada ya kupata hii habari, mimi kama kiongozi wa mtaa nilijaribu kuwasiliana na vyombo husika ikiwemo TANESCO waweze kuzima nini umeme, na nadhani mmeona hapa umeme mtaa mzima umekatika hapa. Yote ni mambo ambayo mimi nimefanya kazi hiyo pamoja na kupigia simu fire, wamekuja fire, lakini bahati mbaya maji ni kidogo. Tukajaribu kuwasiliana na bandari. Tunashukuru bandari tunao na tunaendelea kuwa nao, isipokuwa changamoto kubwa ambayo tuko nayo kama nilivyozungumza mwanzo, serikali inachukua kodi, serikali inachukua ushuru. Kwa hiyo gari moja katika jiji zima la Tanga, na sasa hivi ni kipindi cha kusi, kipindi cha upepo, halitoshelezi. Kwa hiyo ombi letu, mimi kama kiongozi wa mtaa pamoja na wananchi wote kwa ujumla, tuongezee vitendea kazi.
Hapa penye ajali ni nyumbani kwa mamangu mdogo. Mimi nilikuwa nyumbani nikaitwa, nikapigiwa simu haraka, nakuja nakuta cheche pale zinawaka tayari, moto ushaingia ndani juu ya nguzo. Na hiyo nguzo sio kama leo ndo mara ya kwanza. Hiyo nguzo ina mara hata 500. Tumeripoti TANESCO, wakija wanashikashika wanaondoka. Wanaacha. Wakija cheche zinawaka, wanashikashika, wanaondoka. Mimi mwenyewe sikio nimekaa pale kwenye nguzo, cheche zile zikatoka. Tena mimi sijauona. Mama akaniamsha, amka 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 hapo, angalia nguzo inawaka moto. Cheche zinawaka kwenye waya. Umeona? Kwa hiyo na leo hii hata nikichukua hiyo simu iko hapo, nikiwaonyesha hiyo emergency, tumepiga emergency sisi mpaka tumekoma, angalau moto uwake, lakini wazime ile wazime umeme kwa faida ya majirani. Umeona eh? Hii hapa ishaungua. Kwa hiyo tumeita TANESCO waje wazime umeme. Walipokuja mimi mwenyewe nimewashinda kuzima kwa moto uliokuwa ukitimka hapo kwenye nguzo. Wamekaa pembeni mpaka fire ilipokuja ikaja kuanza kupunguza ule ukali wa nini wa moto. Na hao fire wenyewe pia ni wazembe. Ita fire sisi tumeita fire sisi mpaka tuna faida gani sasa na nchi? Yaani jambo hili inabidi Mheshimiwa Rais alitambue, kwa sababu matatizo mengi yanachangiwa na wafanyakazi TANESCO na hao wenyewe watu wa wapi wa fire, kwa sababu gari inakuja ya fire, moto ushateketea nyumba yote, wamekuja kuzima ili zisishike nyumba.
Kimsingi tumefanikiwa kupata wito wa moto katika huu mtaa wa Mkombezi na tumefanikiwa kufika, kwa maana response time ya kuripoti kwenye tukio la moto ni dakika 5. Na tukio hili limeripotiwa majira ya saa 2:30 usiku. Tumetumia dakika 5 kufika mpaka hapa na tulikuta moto uko full developed ambao tunasema ni crown fire umefika mpaka juu. Na baada ya kuona vile, baada ya kufanya assessment tukaanza kuudhibiti ule moto huku tukiangalia nyumba za jirani zisipate madhara zaidi. Na kama unavyoona hii nyumba imezungukwa na nyumba mbili. Kuna nyumba ya nyuma kabisa na hii ambayo iko pembeni. Upande mwingine hakuna nyumba, ni barabara, kule barabara. Tumefanikiwa kudhibiti ule moto, na kikubwa sana ni washukuru kwa wananchi. Wameonyesha ushirikiano mkubwa sana katika kupambana na huu moto. Tatizo la hapa chanzo mpaka sasa hivi kinachosadikika, uchunguzi utaendelea kesho, ila kwa mpaka sasa kwa taarifa za awali chanzo kubwa ni hitilafu ya umeme. Lakini hitilafu ya umeme hii pamoja na kutokea imechochewa na mrundikano mkubwa wa vitu. Kama nilivyokueleza, kulikuwa na makopo mengi sana, kulikuwa na makabati yamewekwa sehemu moja, makabati nao vile vile na makopo. Kwa hiyo yakachangia ule moto uwe mkubwa sana ambao umesumbua kuzimika kwa muda mrefu. Unaweza kuwa ni shahidi wewe mwenyewe, tumetumia muda mrefu sana kuzima huu moto. Sasa hivi inakwenda saa 3 na nafikiri dakika 45 huko. Lakini tumeanza saa 2 dakika ngapi hapa? 40.
Tunakabiliana na huo moto. Tunachoshukuru hakuna mtu aliyokwama humo ndani au kupata madhara yoyote, wote walifanikiwa kutoka. Ni nyingi za ndani zimeteketea, na ndio maana nisema mwanzo nimesema huu moto ulikuwa full developed. Moto ukishakuwa hatua ya full developed, ukisema unaokoa mali ni 20% ukijitahidi. Tumeokoa chache sana, tumeokoa mifugo, tumeokoa na vitu vya ndani vichache vichache, majiko.
Nikiripoti kutoka katika eneo hili la Makorora hapa jijini Tanga, mimi ni Julius Msagati, Tanga Television.